Inakuwaje? Karibu kwenye YouTube channel ya kwetu Udaku 254. So unajua tunakupatianga story ambazo zina trend mitandaoni, una make sure umesubscribe. Na watu wengi sana wamekuwa wakifuatilia reality show ambao pia imeweza kuangushwa pale katika Netflix na msanii Bahati pamoja na mke wake Diana Marua, ambao pia imeweza kuwahusisha familia zao both sides na pia ma ex wao, na inasemekana kwamba that is a reality show, na walisema kuna mahali ambapo pia wameweza kuscript mahali popote katika hiyo show, na wamesema kwamba ni show ambao pia wameweza tu kuweza kutumia hela nyingi zaidi ili kuweza tu kuiproduce, wakisema kwamba waliweza kutumia more than 40 million kuweza tu kuproduce hiyo na reality show katika Netflix ambayo pia sasa hivi inafanya vizuri zaidi na pia ina trend number one katika Netflix. Ukumbuke tu katika hiyo reality show kuna kitu ambacho pia msanii Bahati ameweza ku washangaza mafans wake sana baada ya kusema tu kwamba aliweza kuwahi kulala na sister yake Diana Marua, kitu ambacho pia kimeweza kuzua reaction sana pale katika mitandao za kijamii, watu wengi wakisema kwamba msanii Bahati pengine anasema tu hivyo ili show yake iweze kutrend. Kumbuke tu si mara ya kwanza msanii Bahati kuweza kutumia kiki kuweza kusukuma kazi zake. Kumbuke before hata hii show iweze kudrop alikuwa anaposta Mweni ambaye pia ni mtoto wake ambaye pia watu wengi sana wanamfahamu bibi mama wa kwake. Kumbuke alikuwa anaweka caption fulani hivi ambazo pia ziliweza kuwachanganya watu siku mbili tatu hivi, mwisho wa siku akaweza kuangusha hii reality show. Lakini kwenye hiyo reality show ameweza kusema kwamba aliwahi kulala na sister yake Diana Marua ambaye pia ni mke wake, kitu ambacho pia ameweza kuconfess tu pale katika hiyo show, na akasema kwamba hakuwahi kumwambia mke wake Diana Marua, kitu ambacho pia kimeweza kumuonesha Diana Marua akitoa machozi sana pale katika mtandao wake wa Instagram, akisema kwamba ameweza kuangalia hiyo show na uchungu sana, kwa sababu akasema from the first go angeweza kujua kwamba msanii Bahati aliweza kufanya hivyo, basi awekuwa katika relationship kwa sasa hivi. Au kumbuke tu hiyo ni baadhi tu ya strategy ya msanii Diana Marua pamoja na Bahati kuweza kusukuma kazi zao ili watu waweze kutazama zaidi, kwa sababu huwezi jua kama ni ukweli ama tu ni trick ya kuweza kusukuma kazi zao, kwa sababu ni issue hiyo haiwezi kuwa issue ndogo, kwa sababu tayari Diana Marua ni mke wa Bahati na haiwezekani kwamba Bahati aliweza kulala na sister ya Diana Marua. Kumbuka sisi tunapata tu story ambazo zina trend mitandaoni, na make sure umesubscribe kwenye YouTube channel.